Na mpenzi unaye ambaye anamuita mchumba na wanapanga kufunga pingu za maisha.
Mhm. Yes.
Na huwa boss siku hizi hata ukienda ughaibuni unapata hata kwa wanaume inafanyika.
Mhm.
Unapata kijana anampeleka mchumba wake nyumbani.
Yes.
Kijana maybe miaka 25.
Mhm.
Anampeleka mchumba mwenye maybe miaka, a woman who's about 50 something.
Yes.
Wazazi wake wenyewe kijana wako 40 kitu.
48. Mm.
48 ama si hata 45.
Baba ako labda tuseme 49, mama ako 46, umeleta bibi ako 52.
Yes. For women it's even that gap yenyewe huwa kubwa.
Mhm.
Ambapo unapata sasa mzee mwenyewe ako 62.
Yes.
Yes.
Mhm.
Babako mzazi ako 54, mama ako 49 ama 50.
Mhm. Yes.
Kumpeleka mchumba aliye amezidi wazazi wako umri, unampeleka kwenu.
Mhm.
Unamtambulisha kwa wazazi wako.
Yes.
Hata wazazi wako wanamuita mzee. Mzee karibu sana.
Mm.
Mama karibu.
Hata unaweza shangaa. We nyanya au pole pole.
Si ati unajua kwa kawaida huwa kijana yangu, msichana wangu. Sasa hapa mtu amekuja amemzidi, amewazidi umri Munai. Si rika.
Mzee mwenzetu. Mzee mwenzetu.
Unasikia baba anasema mzee karibu sana.
Mm.
Mamako kwa mama karibu. Hata si eti mtoto wangu, unajua msichana wangu.
Karibu sana. Mhm.
Msichana ndio mtoto mkwe.
Lakini tunajua bora kwe, kama ni kwa mama tena bora kuwe na pesa. Hainanga shida. Bora akuwe na pesa.
You think?
Yes, bora akuwe na pesa Tina. Yes, eji mati hapo Tina, pesa ndio inasema.
Age ain't nothing but your pocket.
Mhm, si ndio?
Yes.
Pata mtu tena kuna mama wa 60 kitu, kijana ni wa 28, lakini bora tu ako na pesa.
Anapeleka kwa nyumbani, mama anamkaribisha kweli, mama kijana anapika kuku, anachinja kuku, anaalika marafiki. Ameleta.
Eh, angalia kama kule Mombasa tena Beach Boys wale. Na wakapata na kanyanya kamejikunja hivi.
Yes. Na hiyo ni bibi wa mtoto wake.
Yes, kijana ako naye pale Tina.
Mama ameleta,
Anakwambia hapa ni dola. Mm?
mama pia ameletewa msichana daughter in law pale.
Yes.
Mama mwenyewe ako in her 40s, Munai 48 huko.
Mhm.
Ameletewa mama mwenye 72 years old.
Yes.
I'm gonna marry your son. Ai. Chai.
Yaani mpaka bibi mtoto wako anakuita, sikiza mtoto wangu na wewe ni mama yake. Sikiza mtoto wangu ni kwa.
I don't know, but let me tell you, ukweli wa ni kuwa that is the world that we live in today.
Mhm.
Ndio ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi ndugu yangu.
Yes.
It is the world today. Inafanyika sehemu zingine ulimwenguni, hata hapa Kenya inafanyika.
Mhm.
Mzee amekuja pale, msichana demu ameleta mchumba wake Munai. Baba ako 55, baba ya huyu demu ako 55. Mchumba ameletwa pale ako 70.
Mhm. Tunaona kama unaangalia kama Tina kama ule rais wa France.
Yaani this man alizaliwa 20 years kabla babako kuzaliwa.
Umemleta pale kumintroduce. Hii, nakwambia. Hapo tu hapo nimekwambia Tina tu bora mtu akiwa na pesa, hapo watu wataki kujua.
Pesa ndio muhimu.
Lakini kama huna pesa kupata kitu kama hiyo Tina ni ngumu sana, ngumu.
Kama una pesa, please stick to your lane.
Cheza na ligi yako.
Cheza kwa ligi yako.
Lakini pesa ikiwa pale, mtu ataka kujua.
Yes.
Mm.
Chochote chaweza tokea kutokana na pesa.
Yaani kama mtu Tina kani kama mzee mpaka yani wewe mwenyewe lazima ukuwe umelewa kidogo ndio yani juu ukiwa sober huwezi.